Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2024, ikiwa ni Ijumaa ya juma la tatu la Kwaresma. Somo la kwanza likitoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 9, na Injili ikitoka katika kitabu cha Marko sura ya 12 aya ya 28 hadi ya 34. Tusikilize Injili. Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Na Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, Mungu ametuumba kwa sababu ya upendo wake na pia ametukomboa kwa sababu ya upendo na huruma yake. Hivyo hata sisi tunaalikwa kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi. Katika somo la Injili tunaona mwandishi wa sheria anamuuliza Yesu kuwa ni sheria ipi iliyo kuu zaidi. Swali la mwandishi linatokana na kuwepo kwa sheria nyingi katika dini ya Kiyahudi. Waisraeli walikuwa na sheria 613 ambazo walipasika kuzishika kikamilifu. Kutokana na wingi huu wa sheria, walishindwa kuelewa ni sheria ipi iliyo kuu kuliko nyingine zote ili iweze kupewa kipaumbele. Wingi huu wa sheria ulitokana na tafsiri ya amri 10 za Mungu alizopewa Musa mlima Sinai, na Mafarisayo ndio walihusika katika usimamizi wa maelezo waliodai kuwa Musa alipewa na Mungu ya jinsi ya kuzishika hizo amri 10. Wapendwa taifa la Mungu, mwandishi anapomuuliza Yesu ni amri ipi iliyo kuu, swali hili linakuja baada ya mwandishi kusikia Yesu alivyokuwa anafundisha kwa usahihi. Na katika kuona hilo, aliona pia Yesu anaweza kutoa jibu sahihi juu ya amri ipi iliyo kuu kuliko nyingine. Yesu Kristo ndiye utimilifu wa Torati. Yeye ndiye mwenye kutoa tafsiri sahihi juu ya Torati na manabii. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 44. Yesu hatoi amri mpya, bali anafanya ufupisho wa amri zote walizokuwa nazo. Yesu anawakumbusha amri ya kwanza kuwa ni kumpenda Mungu wako kwa moyo wote, akirejea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 5. Kumpenda Mungu kwa hali yako yote ilikuwa ndiyo fundisho kuu katika Israeli ambalo kizazi hata kizazi walipaswa kuambiwa. Na sehemu ya pili ya amri hii ni kumpenda jirani kama nafsi yako. Alisema haya akirejea kitabu cha Walawi sura ya 19 aya ya 18. Wapendwa, amri 10 za Mungu zimegawanyika katika sehemu kuu mbili.
Amri zinazoonyesha mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu kuanzia amri ya kwanza hadi ya tatu, na amri zinazoonyesha mahusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu kuanzia amri ya 4 hadi amri ya 10. Upendo kwa Mungu na jirani ndiyo Ukristo wenyewe. Mungu anatualika kufanya yote, shabaha yetu ikiwa kumpenda Mungu na jirani, maana hii ni zaidi ya ibada na sadaka zote tunazoweza kufanya. Wayahudi walidhani kuwa jirani ni mtu wa taifa lake, yaani Myahudi mwenzake, lakini Yesu anatoa tafsiri pana ya jirani kuwa ni zaidi ya mtu wa taifa lako. Jirani ni mtu mwenye kuhitaji msaada wako. Rejea Injili ya Luka sura ya 10 aya 29. Ujirani unavuka mipaka ya ukabila, udini, hata kijiografia. Tukiwa na upendo hatuwezi kufurahia kushindwa kwa mwenzetu. Tukiwa na upendo hatuwezi kufurahia kuanguka kwa jirani yetu. Tukiwa na upendo hatuwezi kusema mabaya juu ya wenzetu. Wapendwa, mara nyingi tumekuwa tukifanya mabaya kwa wenzetu na bado tunadai tunampenda Mungu. Kumpenda Mungu na kumpenda jirani ni amri iliyoshikana na ndiyo torati yenyewe. Kwa kupata zawadi hii ya kuwa Wakristo, tunaalikwa kuonyesha upendo hata kwa maadui wetu, tukifuata mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo atutanguliaye, nasi tukialikwa kufuata mapito yake. Kuwa Wakristo ni kufuata yaliyo ya Kristo. Basi tukitambua kuwa tupo kipindi cha Kwaresma ambapo tunaalikwa kufunga, kusali na kufanya matendo ya huruma, tumuombe Mungu atujalie kuwa na upendo wa kweli kwake na kwa jirani zetu, ili atakapofufuka atukute tukifuata kiaminifu maagizo yake. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Kilian Conrad Mambosasa, mwaka wa tatu wa masomo ya teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume iliyopo Jimbo Katoliki Kuu la Tabora.